Wewe nitakusaidia.
Okay.
Kisha tajirika, una utajiri mkubwa.
Sawa.
Kisha tajirika, unijali, ulete shukurani yangu.
Mm. Mm. Sawa. Urudishe. Mm.
Uniletee nile tufurahi, tukaa kwenye viti.
Mm.
Alikuwa anaongea kwa spidi kali sana, maana una utajiri mkubwa.
Sawa sawa. Okay.
Basi sasa akasema kwamba uende
Mm.
utarudi Jumatano, maana hapa nina watu wengi, nije nikufanyie mpango wa dawa.
Sawa. Mm. Okay.
Nikaondoka, tukaondoka, tuko mule njiani, yule rafiki yangu akasema nichukue mbuzi eti nimpelekee, ninaoa, eti ni 30,000.
Ya jamaa mwenzio huyo. Aha.
Nikasema amekuambia nini? Akasema amenituma 30 na mbuzi.
Mm.
Yaani mimi nichukue mbuzi kwa ujinga wangu niipeleke kule?
Eh. Mhm.
Mimi nikawa aliposema hayo maneno nikawa nimemficha.
Ah, ulichoambiwa.
Akaniuliza wewe amekutuma shilingi ngapi? Nikamwambia 30,000 na mbuzi hivyo hivyo.
Mm. Okay.
Akasema sasa unaenda kuinunua, kuipeleka.
Mm. Mm.
Haya ni matapeli hawa. Wewe nikitaka mganga sinaenda Sumbawanga au huko huko Kigoma.
Eh,
Huko ndiko kuliko na waganga original huko.
eh, ndio ndio.
Ase.
Mm.
Asi akanipa hizo data nikanyamaza. Tulipokuja Jumatano ikafika, mimi nikanyosha.
Mm. Mhm.
Nikafika kwake. Ninafika pale wananiambia kwamba mganga huyu amechukuliwa ameenda Karagwe.
Mm. Kuna mtu kamfuata.
Mtu akafuata.
Mm.
Sikia kuumia.
Okay.
Ni mbali.
Okay.
Kila kwa mguu ni masaa mengi.
Eh, eh.
Sasa nikabidi nirudi kwa mguu.
Sawa.
Nikarudi pale nyumbani.
Mhm.
Lakini roho yangu kulingana alivyonielezea na shauku na jinsi alivyo nimeambia kwamba na utajiri mkubwa, na mimi nikikumbuka shida ambazo nimeshapigwa sana, ninatamani na mimi utajiri.
Ukawa na shauku. Mm. Mm. Okay.
Natamani na mimi kupumzika.
Mm.
Maisha ya tabu yamefanyaje?
Yamekuchosha.
Yamechosha sana.
Mm.
Basi nikabidi mimi mwenyewe nikaondoka, nikarudi nyumbani.
Mm.
Sasa siku ya kwanza, ya pili, roho ikasema anza.
Mm.
Nikaanza mguu kwa mguu.
Sawa.
Nikaenda nikakuta kwamba bado hajarudi. Alafu hapo kuna wagonjwa wengi wenye matatizo wako hapo wamemsubiria.
Mm. Okay.
Roho yangu ikasema au nipige nanga hapa. Roho ikasema rudi nyumbani.
Mm.
Karudi nyumbani. Mara ya pili. Mara ya tatu nikaenda.
Mm.
Nilipofika nikakuta kwamba amefika, alafu akasafiri.
Mm. Mhm.
Tajiri wamemchukua hapa hakukaa.
Mhm.
Huyu anaenda spidi kali huyu ndio mwenyewe, lakini sasa nampataje jameni?
Eh, eh.
Nipige kambi hapa au nifanyeje?
Okay.
Basi nikaondoka.
Mm.
Nilipoondoka nikakaa tena, yani kama mwezi, nikarudi kwenye shughuli zangu, nikawa nimempoteza hivyo.
Eh. Ndio.
Kaendelea na shughuli zangu zinaharibika zinaharibika zinaharibika.
Mm.
Basi siku moja ikaniingia roho
Mm.
kwamba niende.
Mhm.
Nikaenda kwa huyo mganga.
Mm.
Nilipofika mke wake akaniambiaje, anafika leo,
Mm. Mm. Sawa.
kwa hiyo unaweza kumsubiri au unaweza kwenda. Basi nikasema kwamba kwa kuwa yani ananiambia kwamba nafika, bora nifanyeje?
Mm.
Nimsubirie.
Sawa.
Nikakaa. Nilipokuja muda kama muda wa saa 1 zinaelekea saa 2 jioni, anaingia,
Mm. Ndio. Mhm.
wanamleta.
Mm.
Pindi hicho mapikipiki ya zamani haya
Mm.
zijaje hizi za nani za Wachina hizi.
Eh, sawa.
Basi nikakaa pale, akaniambia kwamba wewe uende unitafutie yai,
Mm. Mm. Mm.
ambao yai lile mawili ambayo yameachwa na nini na kuku,
Mm. Sawa. Mm. Ambayo hayatunzwi na kuku au?
yameachwa tu, yani imetotoa Vifaranga, lakini yenyewe yanabaki inayadharau.
Yale yaliyoharibika.
Kuku haya
Ah, lugha rahisi mayai visa. Ah, sawa.
haya mayai visa sasa mawili.
Mm. Mm. Sawa.
Basi nikaenda nikayachukua.
Mm.
Boyachukua, kesho yake nikaanza safari.
Sawa.
Amkuta alikuwa na wagonjwa wengi. Nilipofika pale akasema, umekuja?
Mm.
Ingia ndani kwanza nishughulike na wewe. Kama amejifunga nani taulo ile.
Eh, eh.
Kaingia ndani na mayai wangu.
Sawa.
Nikakaa akajishika hivi.
Wewe?
Yeye mwenyewe akaanza, umeyaleta?
Eh.
Akasema ngoja nije.
Mm.
Akaenda akakata jani la mgomba.
Eh.
Akalileta pale.
Mm.
Alafu akakamata akanivua hivi.
Mm.
Akaweka yai hapa moja.
Mhm.
Hapa.
Kwenye nguo.
Amevua kwenye mwili.
Kwenye nguo. Eh.
Akaweka yai moja hapa.
Eh.
Akaniwekea moja. Asi.
Eh.
Akasema kawa umeshikilia. Akaondoka.
Eh. Ushikilie hivyo hivyo.
Nimeshikilia hivyo.
Mm.
Ikakaa nimeshikilia. Baadaye akafanyaje? Akarudi.
Mm.
Aliporudi akaleta jani la mgomba la pili.
Sawa.
Akasema yaweka hapo kwenye jani la mgomba, nikayaweka.
Mhm.
Akasema weka mguu wako ukanyage.
Sawa. Mm.
Alafu kanyaga moja ukanyage na la pili.
Yaani uyavunje.
Yeye akaenda pale, nikakanyaga yale la kwanza likapasuka, la pili likapasuka. Akaja pale na kamti hivi.
Mm.
Akaanza kunani kutoa vitu.
Mm.
Akatoa wembe.
Mhm.
Akatoa ile hela iliyokuwaga na tundu la zamani ile.
Sawa.
Akatoa pini ile.
Mm.
Akatoa kijitu yani kama kichuma chuma hivi.
Ndio.
Akaviweka hapo pembeni.
Alivitoa kwenye nini?
Mule nilipopasua yale mayai.
Viliwekwa?
Akasema,
Yaani viliwekwa kwenye hayo mayai?
Sali niambia niweke hapa.
Eh.
Mayai yale akaniambia niweke pale kwenye jani la mgomba.
Eh, ndio.
Sasa akasema nikanyage kwa kisigino hiki.
Ndio.
Alafu niyapasue.
Sawa.
Si niliyapasua.
Eh.
Yesu alikuwa amekaa pale kwenye kiti.
Ndio.
Sasa akatoka na kale kamti.
Mm.
Akaanza kutoa vile vitu.
Koroga. Eh.
Anachokonoa anatoa vile vitu.
Kwa hiyo maana hivyo vitu vilikuwa kwenye mayai.
Kwa hiyo akasema kwamba mayai si ndio niliyaleta mimi.
Eh.
Kwa hiyo hapa ananiambia kwamba kilichokuwa kinafunga maisha yangu, utajiri wangu ni nini?
Mm.
Ni vitu ambavyo kwamba waliviweka yani.
Mm, sawa.
Kwa mazingaombo yake yani.
Sawa, sawa.
Yani kwa mazingaombo yake huwezi kujua alitumia tekniki gani, sikujua mimi.
Sawa. Mm.
Lakini sasa hapo ninamuamini, naona kwamba yeye ni yuko sawa yani.
Mm. Okay.
Basi akaviweka pembeni.
Mm.
Akaja akanani, akaleta wembe. Akanipiga chali hapa.
Mm.
Akaleta tena wembe, akanipiga chali hapa.
Mhm.
Akamaliza. Basi alipomaliza pale sasa akanifungia dawa, akasema hii dawa ndio iweke kwenye beseni.
Sawa.
Hii dawa itakuwa naioga saa 8 usiku.
Sawa.
Kifika saa 8 usiku oga hii dawa. Kwa hiyo yani zikifika saa 6 ulali.
Yeah.
Unakaa kwenye kiti pale umesubiria saa 8 zifanyeje? Zifike. Zikishafika anabeba ile beseni, unaenda kuoga njia panda maji yale mabichi, yani ya baridi sana.
Sawa.
Na saa 8 usiku maji yanakuwa baridi kweli.
Ndio.
Basi nikawa natumia hilo. Naenda na napata hayo maji, naoga saa 8, sipotezi mpaka dawa itakapoishia.
Sawa.
Basi sasa siku moja
Ndio.
yule jamaa yangu tukawa tumepanga, yule tulikuwa tunafanya naye ndizi, twende kuanzisha biashara.
Ndio.
Tukaenda kuanzisha biashara ya duka kando kando ya, yani kule kisiwani.
Sawa.
Tukaenda sehemu moja kule Nyaitubi, Tukafungua biashara, samaki zilikuwa ni nyingi. Basi tukaanza hiyo biashara.
Ndio.
Duka lilipokuja kuwa kwanza kupanda tu, tukachanganana.
Okay.
Anaenda kule anawaambia huyu ni mfanyakazi wangu.
Yaani wewe mfanyakazi.
Sasa nikaona hapana, mimi bora nifanyeje? Niviache. Tukagombana kweli, nikaviacha, katoka mule nikarudi kwa mama. Boy pale nyumbani na familia yangu. Sasa mama nikaona hali ni mbaya. Nikasikia sehemu moja ambako ni kisiwa kina hera. Nikaondoka nikaenda kule Katobofu. Nikavua samaki. Mimi nilishangaa,
Ndio.
ninafika mule kijijini wananiletea historia ya kwamba ulikuwa unatoka jela. Kwa kisa gani? Kwamba walikukamata unaiba pikipiki.
Kwamba umefika kijijini wanakwambia
Kwamba
wenyewe wanajua unatoka jela.
mwambie mimi nimekuja na dagaa na watu niliokuwa nao wa nyumbani wakina Edi wapo, ambao nilikuwa nikivua pale.
Sawa.
Nilikuja muda gani mimi kuja kuvusha pikipiki ya mtu? Nikazidi kuwa na machungu pale. Nikatoka pale nikaenda kwa babu mwingine, nikamwambia shida zangu.
Sawa.
Katika kupita kupita kwangu hapo, tumeshakuwa na kasehemu kashamba tu hivi kidogo, kabidi tu nikaweke rahani.
Ndio.
Yule mzee akanipa 110,000 kwa maandishi makali babu yangu. Basi nikakumbuka kule ambako tulikuwa tunafanya biashara mwanzoni, nikaenda nikaanzisha. I say, pesa zikamiminika. Wakaanza kunibandika jina la wizi,
Ulivyoanza kuwa
ambacho mimi yani sinaga nini wizi. Sasa nikaanza kujiuliza, wakaanza kusema kwamba ana majambazi ambao wanamletea mali.
ndio.
Duka likapanda kweli kweli. Lakini hapo nikabeba zawadi kubwa, na maana nilienda karibu na kereti karibu 5 za bia na kereti 5 za soda kwa kukodi gari. Nikaenda na mbuzi mzima, kapeleka vitu vingi kwa yule mganga. Basi
Shukurani. Aliyokuambia ukakumbuka.
alikuwa ndani ya moyo wangu.
Okay.
Nikajua huyu huenda ndiye aliyenifanyaje, ndiye aliyenitendea.
Okay.
Nikapeleka pale, nikamkuta kafanya sherehe ya ukweli karibu siku 3.
Sawa.
Sasa akaniambia kwamba kuna kitu nataka nije nikufanyie.
Sawa.
Wewe uende, ila mimi na safari, uhesabu wiki hizi 2 urudi, takufanyia kitu.
Ndio. Sawa.
Nikaenda wiki 2 zikafika, nikafika pale, naenda na mazawadi, nikampoteza, hayupo.
Sawa.
Nikarudi huku nina kazi, biashara imeshaanza kuchemuka. Nikarudi, hapana, miezi imeshapita. Kila nikienda simkuti, sio alienda wapi, sio amepelekwa wapi, sio amepelekwa wapi. Kaa naumia kwa ajili ya kitu ambacho alifanyaje, aliniahidi. Nikaenda nikafika.
Sawa.
Siku moja hela zikazidi kuwa nyingi.
Ndio.
Hela zinafanyaje?
Kwa nini?
Nyingi.
Yaani kaanza kujulikana kweli katika kwenye hivyo visiwa mpaka huko Mganza. Basi sasa nikabidi mimi mwenyewe nikaweka kwamba kwa kuwa yeye namfuata nakosa, ngoja niendelee na nini na biashara, kwa sababu haijafanyaje jamguta na biashara ijaharibika, naendelea vizuri.
Ndio. Haujamkuta.
Basi ilipofika mwezi wa 10 kakaangu akafariki.
Kaka yako.
Aliugua kwa muda mrefu akafariki. Alipofariki nikapata taarifa kwamba kakaangu amefariki. Hapo simu zilimeshakuja. Basi nikafanyaje? Nikaondoka, kachukua gari ya kukodi, kaenda hospitali, tukachukua ile maiti, tukarudi pale kijijini, katengeneza taratibu zote za mazishi. Basi hapo tukamleta kakaangu kumtoa hospitali, ameshafariki, kumfikisha kijijini. Basi tukafanya mazishi tukamaliza.
Na huyo kakako ni yule ambaye ulikwenda naye wakati unampeleka baba hospitali au yule aliyekuwa kisiwani kule tajiri?
Yule ambaye alikuwa ambao nilienda naye kupeleka baba hospitali
Sawa. Okay, sawa.
akawa amefariki. Aliugua kwa muda mrefu, kiwa mimi ninamuuguza mimi mpaka nilimwekea bili za maziwa kila kitu, lakini ikashindikana.
Okay. Sawa.
Basi usiku tuko kwenye msiba, mawazo yako kule kwa kile kitu ambacho aliniahidia mganga.
Sawa. Mganga.
Hapo najua hapo wakati nakuja siku ya msiba nilikuwa na hela nyingi, na maana lile shati ambalo shati langu la nilikuwa nalifunga na kamba hivi limejaa hela nimefunga.
Sawa. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo nikaenda nikafika mule kwenye mashamba usiku hawanioni,
Mashamba nyumbani.
ambao wamelala hapo kwenye msiba hapo hawanioni.
Yeah.
Yani nikaenda ni hiyo siku ilipofika walikuwa hawajui kwamba siku sasa nilikuwa nimepakia ile begi.
Yeah.
Sasa ikabidi nizifunge kwenye nini? Kwenye shati. Alafu nikunje kunje manguo mengine. Alafu mbeleke mule kwenye mashamba yale. Tafute matakataka, nikarundika zile fedha. Kamaliza kurundika zile fedha nikarudi pale nikakaa.
Sawa.
Mpaka ya sasa ilipokuwa alfajiri fajiri hivi nikaona hapana. Hizi fedha yani hapo sijajua shetani wala mtu anaweza akakanyaga pale akasikia kitu akafanyaje, zikaondoka.
Sawa. Akafukua.
Kazibeba zile alfajiri kazipeleka kwa shangazi yetu. Yani alikuwa ni bibi yetu, yani tunamuita, anazaliwa na babu zetu, ila tulikuwa tunamuita shangazi.
Sawa.
Basi nikamwambia nitunzie mzigo, nikafungua tu kidogo, akasema wewe wakija kunijua wakaniua hapa, hizi hela zote hizi. Basi nikampa akaziweka. Basi tulizika kama leo, siku ya pili, siku ya tatu. Najua hapo wakati nakuja kwenda nilikuwa na deni la babu yangu la 120,000.
Eh, sawa.
Nikabidi niende kuongea naye ili anipe lile shamba nimrudishie hela yake. Akawa ameniwekea na gharama za kwamba alilima alifanyaje. Nikamuhesabia keshi nikampa.
Sawa.
Akawaita watoto wake, akaita na wake zake, alikuwa na wanawake wawili. Wakalizia, wakanirudishia lile shamba.
Sawa. Okay.
Hapo hapo waliponirudishia lile shamba, basi nikanani. Tukamaliza ule msiba. Tulipomaliza ule msiba, nikaondoka.
Ndio.
Pondoka, kaenda kwenye shughuli zangu.
Sawa.
Sasa baadaye yani kazi zile za biashara zikawa zikaanza kuyumba yumba kidogo.
Yeah.
Haziendi, sio nakuwa naziona kabisa mara.
Yeah.
Kwa sababu nilishusha karibu tani 1 ya ngano.
Tani moja ya ngano. Sawa.
Ile tani moja ya ngano nilipoishusha, yani sijui ilikuwa kuaje sasa.
Mm. Ndio.
Yani sijui walifanyia uchawi, sijui walituma mtu akaja na yale mafuta kumwaga mule, sijui yaliendaendaje.
Mm.
Sasa kila mmoja anayekuja kuchukua pale ngano akipeleka yani inakuja na harufu ya nini?
Mm. Mm.
Ya mafuta ya taa.
Na sawa.
Tani moja ikawa imeharibika.
Mhm.
Roho yangu ikaanza kujiuliza na vingine vingine humo.
Mm. Sawa.
Kabidi hapana.
Mm.
Ni nani? Ni kwanza nimtafute yule aliyesema, huyo mganga wangu ambaye alisema kwamba atanifanyia kitu kizuri.
Mm. Yeah.
Basi nikaenda nikalala nyumbani. Ilikuwaga usiku saa 8 nikaanza safari kwa mguu.
Mm. Sawa. Mm.
Nikafika mule usiku. Nilipofika bahati nzuri nikagonga pale kwenye dirisha lake.
Mm. Mm.
Mke wake ndiye alinipokea.
Sawa.
Aliponipokea akaenda akafungua.
Mm.
Maana siku zote kama ungeuliza anakwambia hayupo.
Sawa.
Siku hiyo yani akaenda kufanyaje?
Pakafungua.
Nikasema nimembahatisha sasa.
Mhm.
Basi kaenda nikaingia ndani.
Mm.
Poingia ndani basi akakamata dawa akanipa.
Sawa. Mm.
Kamaliza kunipa ile dawa yule mganga.
Huyo mganga. Mm.
Asi nyingine akanipa hapo hapo nijipake.
Sawa. Mm.
Alafu akaniambia kwamba wakati unaondoka njiani, unarudi njiani, unarudi sasa hivi.
Mm. Sawa.
Yani hapo zinakuja karibu saa 9:30 hivi usiku.
Usiku. Mm.
Kwa hiyo narudi safari sasa hivi.
Mhm.
Lakini utakapoenda njiani, utakachokutana nacho usifanyeje?
Mm.
Usiogope.
Sawa.
Wewe nenda tu.
Okay.
Upite ufanyeje?
Uende.
Na kuongea usiongee.
Mm.
Nenda.
Okay.
Kaanza safari.
Mm.
Anza safari, lakini zile njia zilikuwa zinatajwa kuwa mbaya kwa majambazi nini.
Sawa. Mm.
Lakini mimi sikuenda na hera.
Sawa.
Bafika pale
Mm.
barabarani, hatua ya kwanza nilichokutana nacho,
Ndio.
nilianza kuona chura
Chura. Mm.
ambaye analingana kama unavyoona paka,
Mkubwa.
kubwa kweli, wa maajabu ambayo hujawahi kuona.
Eh. Okay.
Yaani ambaye anazidi hata kwenye paka, kubwa, chura wa uhakika.
Eh. Mhm.
Anaonekana kabisa ni chura, na madoadoa yake na miguu yake kweli vimevimba kama vya uhakika.
Sawa. Mm.
Yule chura
Mm.
amepigwa amelala hivi, miguu iko juu, mikono iko juu.
Yaani juu chini.
Yani hivi chali, yani
Juu chini. Ehe, chali. Eh.
damu zinatoka nyingi kama labda wamechinja mbuzi.
Mm. Okay.
Ina maana hapo barabarani, hiyo barabara imejaa nini?
Mm.
Damu.
Sawa.
Damu za uhakika.
Okay.
Jameni. Hapa hapo nikasikia usiku umekuwa mzito kweli kweli kwangu ndani ya moyo.
Sawa. Okay.
Lakini nikakumbuka neno aliyoniambia kwamba nisiogope, niendelee, pita niondoke.
Mm. Sawa.
Nikaondoka. Nikaenda, nilipofika kule mbele
Mm.
nakaribia, lakini naona mtu kabisa amenyoka kabisa, amelala katikati ya barabara.
Mhm.
Kwa kuwa nimeambiwa nisifanyeje, nisiogope, niondoke,
Sawa.
maana ameshanifanyia hapo kitu cha kumwamini.
Sawa.
Nikapita,
Alikuwa amelalaje huyo mtu?
maiti kabisa moja kwa moja, maiti imelazwa barabarani. Nilipofika maiti moja kwa moja hivi, na ni mbaba, vaa suruali Hivi vya wazee vya zamani na mkoti wa zamani vimechanachanika, amenyoshwa kabisa, amekufa pale barabarani.
Mm. Mm. Okay.
Kaondoka.
Mhm.
Kaanza safari, nikafika pale nyumbani. Nikaendelea kufanya hiyo dawa aliyonipa.
Mm.
Kaondoka, nikarudi visiwani. Hela zikazidi kulipuka.
Mm.
Ndio nikaanzisha kuanza ujenzi wa nyumba kule nyumbani.
Mhm.
Anza kujenga mpaka vijana wa nyumbani wakiwa wananitamani, wakiwa wananishangaa kwa ajili ya kazi inayofanyaje na hela ambazo zimelipuka.
Sawa. Naifanya. Mm.
Lakini siku hiyo wakati ninaenda kwenye ujenzi,
Mm.
nilipata bahati ya kununua pikipiki zile za zamani. Yaani ina maana ukinunua pikipiki zile Honda TF zile.
Zile kama Honda. Zile kama Honda. Mm. Mm.
Nilipoifikisha, yani mpaka vijana walikuwa na yumba kijiji kizima.
Eh.
Tulifanya sherehe. Watu wanakuja wananipa mikono.
Ndio.
Lakini ndani ya mioyo yao wana mashaka na mimi.
Mm.
Enda huyu alishakuaga nini? Jambazi.
Sawa.
Basi nilipofika kafanya sherehe na hiyo pikipiki, yani hela zipo kwa uhakika.
Mm. Mhm.
Sasa nikaanzisha kujenga msingi. Hapo ndo walipigwa bumbua.
Ndio.
Nikajenga msingi. Wakati nipo najenga msingi, nikapata mtu mwingine kuniuzia pikipiki ya pili.
Ndio. Sawa.
Nikainunua hapo kijiji chote. Hui. Kwa hiyo yani wakaanza kila mmoja, hata mtu ananitamani hata kuniona hata kwa sura.
Wakuone tu. Mm.
Alafu humo kijijini ukipita, ukikuta hata wamama wanalima, utasikia wanakuletea taarifa eti walikuwa wanasema yeye amekuja tajiri, yani kwa Kiruga.
Okay. Mhm.
Lakini mimi nilikuwa sibagui mtu yote, nikatenga pikipiki moja nikaiweka pale nyumbani kwa ajili ya kuwa inapeleka wagonjwa hospitali.
Ndio. Wagonjwa wa nyumbani? Wa kijiji chote.
Hapo hapo.
Sawa. Mtu kazidiwa. Mm. Msaada yani.
Msaada.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza kuwa mtu wa kuanza kufatwa matajiri.
Mm.
Urafiki wa nini? Yaani unakuwa hapo na wanasikia kwamba umetoka huko umekuja, unaona tajiri anakuja kwako.
Okay.
Ambao mimi huku nyuma nilikuwa naona ni matajiri.
Okay.
Yani kwangu yani.
Sawa.
Na kijiji ni nini? Ni matajiri.
Mhm.
Ndio naanza kujengwa urafiki nao.
Sawa.
Hele ikawa naendelea. Hele ikawa naendelea.
Mm.
Basi siku moja nimeshapanuka, nyumba imeshaisha, lakini niko katika kwenye mipango yani nimeshapiga tu floor ya chini, iko kwenye ukarabati tu wa kawaida ili niiweke kwenye mipango mizuri.
Sawa. Sawa. Mm. Ndio.
Nilipata pigo moja.
Mhm.
Ilikuwa saa 4 za asubuhi, nikapoteza ufahamu.
Ndio. Okay. Kumbukumbu. Sawa.
Nilipopoteza ufahamu,
Mm.
nikabidi yani ikawa kichaa.
Uka?
Nikawa kichaa kabisa.
Aha.
Tafuta watu, nikakodi usafiri wa kupakia mali zangu zote, nikaweka wa kusomba mali zangu zote.
Mm. Wewe huyo? Eh.
Wale waliokuwa wanakuja kuchukua mali kwangu hapo, madeni yote yako humo, ambao nilikuwa nawapa mizigo kwa ya jumla.
Eh. Mm.
Basi nikawa yani nimepoteza kabisa moja kwa moja.
Umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa kabisa.
Mm.
Yani aliyokuwa anafika hapa anasema, kwa kweli
Mm.
kama wameroga na huyu
Mm.
ambao tulikuwa tumeshasema huyu ni maarufu, ona anavyofanana jameni.
Yeah. Mm.
Wakatoka vijana walikuwa wananipenda hapo,
Mm.
wakaanza kubishana, yani ikawa kama mtafaruku,
Mm.
ngumi kwa ngumi, wakapigana vibaya sana.
Okay.
Hawa wanasomba mizigo mpaka usafiri ukanileta mpaka nyumbani.
Ndio.
Kashusha mizigo yangu yote pale nyumbani, wakaanza kusomba usiku. Sikuambukia hata kimoja.
Mm.
Nilipofika nyumbani kichwa kikafanyaje? Akili zikaja, moyo wangu kafanyaje?
Ukaja vizuri.
Karudi vizuri.
Yeah.
Kaanza kujifikia kilichonitoa kule, lakini aibu zikaanza kunishika.
Sawa.
Watanionaje?
Mm.
Kaenda kwa mzee mmoja, alikuwa na eneo pale hapo sentani.
Okay. Yeah.
Nikamuomba eneo nijenge mimi mwenyewe, alafu nikijenga, nimaliza kujenga nianze kumlipa kodi.
Mm.
Kajenga, nikanunua mabati, fremu zile za kuweka biashara.
Mm. Yaani eneo la mtu uweke jengo lako na uanze kumlipa kodi. Uwe mpangaji yani, ila umjengee. Aha.
Tukaandikishana na watoto wake.
Sawa.
Kaanza hiyo kazi.
Mm.
Duka likagoma pale.
Okay.
Wateja watoe wapi? Kaamua kukamata zile mali nikaziuza zote.
Mm. Mhm.
Nilipouza zile mali zote, nikaanzisha safari.
Mm.
Hapo hela zimeshayumba. Kila mmoja ananiongelea. Jamaa sijui alipigwa na nini huyu.
Amefilisika.
Amefilisika, lakini alichanganyikiwa tu.
Eh.
Akawa kichaa. Wanaongea. Nikatoka hapo ili kusudi niende sehemu mbali.
Mm.
Ile Goziba nikairudia.
Sawa.
Nikaenda huko Goziba.
Mhm.
Kakuta watu walishatajirika.
Mm.
Kafungua tu kakibanda ka kawaida.
Ndio.
Nikawa mtu wa chini, wakaanza kunitoa historia.
Mm.
Kila mmoja na historia mimi.
Mm.
Kila mmoja na historia mimi.
Mifano.
Mfano, nikashika ndoa sasa.
Mm. Mhm.
Ndoo ya hizi wa kupima dagaa hizi, kununulia ndoo.
Yeah. Yeah.
Kana nanunua gunia moja, nauzia tajiri mmoja alikuwepo anaitwa Takiu.
Yeah.
Nalijaza na kupa hela.
Ndio.
Ninakaa hivyo, yani nilikuwa nalala pale, nikarudi kulala kwenye kagunia, natandika gunia chini.
Kutoka maisha yale mpaka chini. Eh bana.
Kaanza kulala hivyo kwenye vumbi.
Kwenye vumbi.
Basi yani nikajua kwamba hapa basi nimerudia zile tabu zangu za zamani.
Eh. Maisha yale ya zamani. Eh bana.
Yani hapa nimerudi kwenye kipigo tena.
Umeangukako.
Nimeanguka.
Eh.
Ase. Kwa hiyo yule nikaona kwamba yule mganga
Mm.
mambo hayaendi vizuri.
Sawa.
Hata nikirudika hakuna kama nimepiga, je, kilichokuja kunifanya mweu ghafla nini?
Ndio, ndio.
Na wakati alisema atanipa kitu kikubwa, na nilikutana na mambo makubwa humo njiani.
Mm.
Basi nikaendelea na mateso mkiswani.
Mhm.
Kwa hiyo na maana nikaanza kuwa na bania kupika. Yaani na ili nile mlo mmoja, labda kama mtaji unaweza kaondoka, ukakua.
Kama yale ya gesti na jamaa zako wale. Mlo mmoja.
Sasa nikaja nikakutana hapo na jamaa mmoja ameshapanuka wa nyumbani, anaitwa Mganyizi.
Sawa.
Sasa ameshakuwa na nini? Na mtaji.
Eh.
Nikaenda pale nikamuomba anipe dumu la mafuta.
Mm.
Nikikusanya kahera takuja nimpelekee mafuta ya kula.
Sawa. Okay.
Akakubali, akanipa lile. Na tu maemezi nilikuwa naemea pale kwake.
Sawa, kila kitu kwake.
Sina uwezo hata kufika Mwanza.
Sawa.
Alikuwepo tena kijana mwingine naye, yani wa nyumbani jirani.
Ndio.
Ana uwezo, yani anashusha kweli mzigo wa uhakika, kreti za soda, alikuwa ni agent.
Sawa.
Yani hata mke wake hata kusema za asubuhi hapana. Hata yeye kulingana na mimi nilikuwaga na kahera, sijui nilimkosea nini, alikuwa anisalimii. Akipita pale kwenye kanani, kwenye tubiashara twangu, hata kugeuka kuangalia hapana.
Hamna.
Wateja wote wanaokuja wanaenda kununua kwa Waha wenye mali nyingi, mimi wanaangalia Siku moja yani nimbo mule nimelala kwenye kagunia kangu pale, kwenye gunia langu pale, ninachungulia mule kwenye kajumba niliko nako palikopo tundu.
Wewe wanakuvuka.
Wakapita mke wa yule kijana
Okay.
na anafanya kazi wake. Walipoangalia mule kwenye kale ka kibanda, wakafika walicheka. Sasa nikalia, machozi yakaanza, nikalia.